Jina langu ni Teddy Tino, nipo na afisa habari wa klabu ya Coastal Union. Huyu ni Abbas El Sabri. Nataka tuzungumze naye maandalizi yao kuelekea kule nchini Angola kwa ajili ya mchezo wao wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya FC Bravos tarehe 17 yamefikia wapi mpaka hivi sasa? Nyuma ya kamera ni Adam Almasi, karibu sana. Uko vizuri?
Tunashukuru tuko safi kabisa.
Mambo yanakwendaje?
Mambo safi kabisa.
Maandalizi yanakwendaje kuelekea mchezo wenu wa kombe la shirikisho dhidi ya FC Bravos ya kule Angola?
Kwanza tunashukuru tulipata maandalizi ya aina mbili. Kwanza CECAFA ilitupa maandalizi bora, lakini pia na hata ngao ya jamii ilitupa maandalizi bora. Ukijaribu kuangalia zile timu ambazo tulicheza nazo, standard na status yake zote ni za michuano ya CAF. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwamba kucheza kwetu na mechi hizi au mashindano haya kumefanya sasa timu yetu ishindane na timu ambazo zina standard hiyo ambayo tunakwenda kupambana nayo. Kwa hiyo so far zimetuandaa vizuri, tunaamini hivyo.
Mnaondoka lini?
Tunaondoka leo saa 10 alfajiri, tutaondoka saa 10 alfajiri ama saa 10 usiku, na tutaondoka kutokea Dar es Salaam mpaka nchini Angola, katika mji wao mkuu kule. Kwa hiyo baada ya hapo then tutakuwa na safari sasa ya kuelekea kwenye mji ambao FC Bravo wapo.
Hali ipo vipi mara baada ya kumaliza michezo ile ya ngao ya jamii? Je, wachezaji wote wataelekea huko Angola?
Kwanza hali ya wachezaji iko vizuri kwa sababu kulikuwa na wasiwasi kwamba kufanya vibaya kwenye CECAFA, pengine kufanya vibaya kwenye ngao ya jamii kungevunja ile morali ya wachezaji, lakini so far tumejaribu kuzungumza nao kwa maana kwanza hizi CECAFA na ngao ya jamii tumezitumia kama sehemu ya kuweza kujifunza, kwa maana pale inapo wanasema kwamba wacha inyeshe ujue panapovuja. Kwa hiyo imeshanyesha, tumejua panavuja. Kwa hiyo ni kazi sasa ya kuziba yale matundu ili kusivuje tena. Kwa hiyo tumeambia wachezaji hivyo na wao wenyewe akili zao zimeshajiseti hivyo, kwa maana kwamba tumeshasahau yaliyopita na sasa tunaangalia FC Bravo ana nini na sisi tunaweza kukabiliana naye vipi. Kwa hiyo tunachoshukuru ni kwamba kikosi chote kipo kamili. Tunaondoka na wachezaji takriban 22, akiwepo golikipa wetu Lei Ngumbi Matampi ambaye hakuwa katika michezo hii ya CECAFA pamoja na ngao ya jamii. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kikosi ambacho tunakwenda nacho, aina ya michezo ambayo tumepata, basi tunaamini kabisa tutafanya vizuri.
Ni mara ya kwanza na mmepewa dhamana hii na Watanzania kwenda kuiwakilisha nchi huko, watarajie kitu gani? Kwa sababu pia yote kwa yote kama ambavyo nimesema hapo awali ni mara ya kwanza.
Ya, ni kweli watu wengi wanajua ni mara ya kwanza, lakini hii sio mara ya kwanza kwa Coastal kushiriki michuano ya kimataifa. Mwaka 1989 tulishiriki, mwaka 1980 tulifuzu pia, ingawaje hatukwenda kushiriki. Kwa hiyo hii ni mara ya tatu tunafuzu, lakini mara ya pili tunakwenda kushiriki. Lakini sio tu michuano ya CAF, hata hatuna ugeni wa michuano ya kimataifa, kwa sababu katikati hapa miaka ya 80, mwanzoni mwa miaka ya 90 kuna aina mengi sana ya makombe ambayo tulishiriki kimataifa, ingawa hayakuwa mashindano ya CAF. Kwa hiyo tuna aina fulani hivi ya kijiuzoefu kwenye michuano ya kimataifa. Hatuwezi sisi kuacha alama kwenye michuano ya kimataifa kama za Simba na Yanga ambazo sasa hivi wameshazifanya, lakini wala hatutaki kujipa pressure hiyo, lakini sisi tunaamini kabisa angalau basi kwenye group stage tunaweza tukafika.
Kwa hiyo hayo ndo malengo yenu.
Yes, hayo ndio malengo na ndio mipango kwamba tusijitie kwenye pressure kubwa ya robo finali, si nusu finali, si finali, hapana, no. Kwa kuanzia basi walau tuweze kushiriki kwenye stage ya group. Hiyo ndio ambayo sisi tunaamini itakuwa ni ndio ushindi wetu sisi kwenye michuano ya CAF.
Basi kuna taarifa kuhusiana na beki wenu ambaye mlifanya biashara mara ya kwanza na Simba na baada ya hapo ikashindikana, na taarifa ikasema mmempeleka wapi Ubelgiji. Huyu ni Lameck Lawi, tunaambiwa kule imeshindikana. Hebu tuambie ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa hivi hapa katikati?
Lameck Lawi aliomba ruhusa sisi kwetu, anakwenda nchini Ubelgiji kwa mambo yake binafsi, na sisi kama mwajiri tukamruhusu kwenda, kwa sababu tunajua wakati mwingine kila mmoja na mambo yake binafsi na ni interest yake yeye. Sisi kama mchezaji wetu hatukuwa na tatizo na hilo. Kwa hiyo tulimruhusu akaenda nchini Ubelgiji, amekwenda kwa mambo yake binafsi na ametuarifu kwamba muda wowote kutoka sasa atarudi kwa ajili ya kuja kuendelea na majukumu yake kwenye timu. Kwa hiyo sisi hatuna tatizo na hilo, tunamkaribisha. Hayo ambayo mnayasema na sisi tumeyasikia kwamba amekwenda kufanya majaribio na wengine wanasema hakufanya vizuri, si ndio? Kwa hiyo anaweza akarudi. Kwa hiyo sisi hayo tunachukulia kwamba Kama mtu ambaye alituaga kwenda nje ya nchi kwa mambo yake binafsi, ameshamaliza, anarudi kwenye kituo cha kazi. So far sisi tunamkaribisha katika sehemu ya kazi aendelee na majukumu.
Na bila shaka mmemalizana na Simba vizuri kule kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji.
No, kule tulimalizana, tulikaa kikao cha kwanza. Actually tulikubaliana vikao vitatu. Kikao cha kwanza tayari, bado vikao viwili. Kwa hiyo bado mazungumzo yale yanaendelea baina yetu sisi na Simba kuona kwamba vipi linaweza swala lile likamsaidia Lameck Lawi, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba anatakiwa ashinde Lameck Lawi, Coastal Union inatakiwa ishinde, Simba Sports Club inatakiwa ishinde kwa manufaa ya mpira. Yes, yeah.
Ndio. Neno lako kwa wana Coastal Union ambao nyinyi mnakwenda kuwakilisha sasa kimataifa.
Wanamangush na wana Coastal Union tuliomba kwa miaka takriban 35 kupambana kuweza kupata hii nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa. Sasa nafasi tumeipata. Sala, dua na maombi ukichanganya na Watanzania wote kwa ujumla yaelekezwe kwa Coastal Union. Tunafahamu wenzetu Simba Sports Club, Azam FC, halikadhalika pamoja na Young African, wao wana uzoefu kwenye haya mashindano kwa miaka hivi karibuni. Kwa hiyo dua nyingi sana zielekezwe kwa wana Coastal Union kwa sababu ni miaka mingi sana hatukupata nafasi na fursa kama hii. Kwa hiyo sasa ni wakati wetu na sisi kujoin, kuungana na hawa Big Four wenzetu kwenye michuano ya CAF, na wote basi tufanye vizuri kama Watanzania.
Tumalizie, uwanja wa Mkwakwani ulikuwa unarekebishwa na tukaambiwa ni kwa sababu pia maalum ya michuano ya kimataifa. Uko tayari na mnaweza mkaitumia kwenye michezo yenu?
Hauko tayari, ingawaje uwanja wa Mkwakwani unaendelea na matengenezo, lakini hauwezi kuwahi wala hauwezi kuwa tayari kwa michuano ya kimataifa kwa msimu huu, kwa sababu kwanza wenzetu wana utaratibu fulani CAF ambao kwanza viwanja vinaanza kupitishwa alafu ndio mengine. Kwa hiyo katika Tanzania viwanja ambavyo vimepitishwa kwa michuano ya kimataifa ni Azam Complex Chamazi, uwanja wa Taifa ndio viwanja vimepitishwa kwa michuano ya kimataifa. Kwa hiyo sisi michezo yetu yote ya nyumbani tutatumia michezo katika uwanja wa Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Kwa mtachagua Azam Complex ama Benjamin?
Azam Complex ama Benjamin. Moja katika hivyo tutakitumia.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji, huyo ni afisa habari wa klabu ya Coastal Union Abbas El Sabri akiweka wazi kile ambacho kinaendelea, na saa 10 usiku wataanza safari ya kuelekea kule nchini Angola. Mechi inachezwa tarehe 17 pale Angola dhidi ya FC Bravos. Kila la heri kwao Coastal Union. Jina langu ni Teddy Tino, endelea kufuatilia Kishamba TV.